Mimi ni mkurugenzi wa kampuni ya Dar Express. Tunasikitishwa sana na kitendo cha Watanzania wenzangu ambao wanarusha taarifa za uongo kwenye mitandao ya simu za mkononi kwamba mabasi ya kampuni husika yamepata ajali, jambo ambalo si la kweli. Ni jambo la kusikitisha kabisa kwamba Watanzania wanatangaziwa taarifa ambazo ni za uongo, ambazo haziko sahihi. Tumeshavumilia vya kutosha. Tunatoa onyo kwa hao wanaorusha hizi taarifa ambazo si za kweli. Endapo ataendelea na hali hiyo, hatutasita kuwachukulia hatua za kisheria na tuko mbioni kuwatafuta ili tuweze kuwapeleka kwenye vyombo vya sheria. Hizi picha zinazorushwa na Watanzania wenzangu wenye chuki, na ni Watanzania wachache, sio wengi, au wenye chuki, kama ni za kibiashara, biashara haifanywi hivyo. Huwezi kusema kwamba utafanya biashara zaidi wewe kuliko mwenzio kwa kutoa taarifa za uongo. Lakini wasitaje kuamini kwamba ni kweli magari yamefanya ajali. Ajali zimetokea ni mara moja, ni mara chache zinatokea, na ni miaka mingi iliyopita ambazo hazipo na haziwezi kuendelea kwa jinsi ambavyo tunaendelea kumweka Mungu, tunaendelea kumuomba Mungu aweze kututangulia katika biashara zetu tunazozifanya. Kwa hiyo napenda kuwasisitizia Watanzania kwamba wasirudi nyuma wala wasikate tamaa kwa ajili ya kusafiri na mabasi yetu. Bado mabasi yetu ni thabiti, ni madhubuti, ni mabasi mapya, ni mabasi ambayo yako kwenye hali nzuri kabisa.